Pendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 25. Somo lisemalo katika utu wema. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Basi, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Wakolosai 3 mstari wa 12. Hebu sheria ya utu wema na iwe midomoni mwenu na mafuta ya neema mioyoni mwenu. Hii itazaa matokeo ya ajabu. Mtakuwa wapole, wenye huruma, wenye heshima. Mnazihitaji neema hizi zote. Roho Mtakatifu ni lazima apokelewe na kuingizwa katika tabia yenu. Ndipo itakapokuwa kama moto mtakatifu, ukitoa uvumba ambao utapanda juu kwa Mungu, si kutoka katika midomo inayohukumu, bali kama mponyaji wa roho za wanadamu. Uso wenu utaeleza mfano wa Mungu. Kwa kutazama tabia ya Kristo mtabadilishwa kuwa kama mfano wake. Neema ya Kristo peke yake ndiyo inayoweza kubadilisha mioyo yenu, na ndipo mtakapoakisi mfano wa Bwana Yesu. Mungu anatuita tuwe kama yeye, wasafi, watakatifu na wasio na waa. Tunapaswa kuibeba sura ya Mungu. Bwana Yesu ndiye msaidizi wetu pekee. Kupitia katika neema yake, tutajifunza kukuza upendo, kujielimisha wenyewe ili tupate kusema kwa wema na upole. Kupitia neema yake, tabia zetu baridi na za ukali zitabadilishwa. Sheria ya wema itakuwa midomoni mwetu, na wale walio chini ya mvuto wa Roho Mtakatifu hawataona kuwa ni ushahidi wa udhaifu kulia pamoja na wale wanaolia, kufurahi pamoja na wale wanaofurahi. Tunapaswa kukuza ubora wa tabia za mbinguni. Tunapaswa kujifunza maana ya kuwa na nia njema kwa watu wote. Shauku ya kweli ya kuwa kama mwangaza wa jua na wala si kama kivuli katika maisha ya wengine. Kamata kila fursa kwa ajili ya kuchangia furaha ya wale wanaokuzunguka, ukishiriki pamoja nao upendo wako. Maneno ya wema, jicho la huruma, maneno ya kuthamini kwa wengi wanaopambana, walio wapweke yatakuwa kama kikombe cha maji baridi kwa roho iliyo na kiu. Ishi katika mwanga wa upendo na Mwokozi, ndipo mvuto wako utakapoubariki ulimwengu. Ruhusu Roho wa Kristo akuongoze. Hebu sheria ya wema na iwe daima midomoni mwako. Uvumilivu na kutokuwa na ubinafsi huainisha maneno na matendo ya wale waliozaliwa mara ya pili, ili wapate kuishi maisha mapya ndani ya Kristo. Na huu ndiyo mwisho wa somo lisemalo Katika utu wema. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tabia yetu ya utu wema inatakiwa idhihirike katika maneno na matendo yetu. Tunaomba nasi tufanye hivyo katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.